Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Jana tuliona taarifu ya kilugha ya manhaj na vile vile ya kisheria, na tuliona taarifu ya salaf, neno salaf kilugha na kisheria, na tukajua kuwa tasmia ya salafia ni wajib kuwepo na kujinasibisha na salafia baada ya kuzuka firaq na jamaat, na tukajua kwamba ahyanan ni wajib kujiita au hata kujiandika as-salafi, na ahyanan ikikusudiwa tazkia la yajuz, na kwamba kuna talazum kati ya aqida na manhaj, na kwamba mtu hawezi kuwa as-salafi wakati huo huo akawa al-ikhwani. Al-qari, msomaji al-akh Abu Lubaba wafaqahu Allah, jana alisoma maneno ya Sheikh Al-Albani rahimahullah wakati tuliposimamia katika nukta isemayo at-tasammi bisalafiyati daruratun shar'iyyatun liltamayuzi an ahli al-bid'ah. Kujiita salaf ni dharura ya kisheria, ni wajibu wa kisheria ili kujipambanua na ahlul bid'ah, na tumebainisha aina zake. Walamma suila Sheikh Al-Albani rahimahullah, alipoulizwa Sheikh Al-Albani rahimahullah, limadha la yatruku as-salafiyuna hadhihi at-tasmiya, kwa nini as-salaf au masalaf hawachi hii tasmia, yani kujinasibisha na as-salafia na kujiita masalaf, kwa nini hawaachi wakajiita tu kuwa Waislamu, wakajiita tu kuwa Waislamu kama wanavyosema baadhi ya watu waliopinda kwamba Allah hakuita watu masalaf bali aliwaita muslimun. Na tumeona adilla za kujiita as-salaf jana. Sheikh Al-Albani rahimahullah akasema, in khali'u antum min al-intisabi lilhizbi al-fulani, nyinyi jitoeni, jivueni na kujinasibisha na kundi fulani. Ukisema mimi sufi, ukisema wewe shii, ukisema wewe khariji, ukisema wewe tablighi, ukisema wewe ikhwani, unataka mimi nisiseme ninakojinasibisha nako? Wewe umeeleza unakojinasibisha nako, ima unajinasibisha kwa sufia au unajinasibisha kwa Shia au Khawarij, ukasema ukajinasibisha. Sasa mimi kwa nini nisinasibishe na kule ninakochukulia dini yangu nako ni kwa Mtume na masahaba wake? Kwa hiyo Sheikh anamwambia in khali'u antum min al-intisabi lilhizbi al-fulani. Al-inkhila' huwa al-khuruj, kama vile kutoka. In khali' an kadha, jitoe ni kujitoa, jitoe kutoka kwenye kitu kadhaa. Kwa in khali'u antum min al-intisabi lilhizbi al-fulani, jiondosheni katika kujinasibisha na kundi fulani, walhizbi al-fulani, na kundi fulani. Wankhali'u min al-intisabi lilmadhhabi al-fulani, najitoeni na kujinasibisha na pote fulani, kundi fulani. Hina idhin naqul, itakapotokea hivyo kwamba nyote mmejitoa, hamjinasibishi na kundi fulani wala na itikadi za hayo makundi fulani, ikawa hamjinasibishi na itikadi za kisufia, za kikhawarij, za kishia, na mnazipinga itikadi hizo, hina idhin, hapo sasa naqul nahnu muslimun, hapo na sisi tutasema sisi Waislamu tu, hatutojinasibisha, hatutosema sisi masalafi. Nadhani jana tulieleza kuhusu hili. Amma hadhihi al-asami, ama haya majina, tumathilu tafarruqan fil umma, majina hayo mlioyazua ya kujinasibisha na imma watu kama vile Jahmia au Mu'tazila au na fikra ya watu walioita jina tu wakakusanyika kama vile Tabligh, Ikhwan na mfano wake. Majina haya mlioyazua na itikadi hizi mlizozizua katika majina haya na makundi haya yanapelekea tafarruqan fil umma, kugawanyika umma fikran, kifikra, waqi'iyan, na kihalihalisi, wa taassuban madhhabiyan, na kuna kupelekea taassub ya kimadhehebu. Fama alaina nahnu idha qulna, sasa sisi hatuna kosa tukisema najma'u al-intisabati hadhihi kullaha fi lafdhatin wahida, tunakusanya huku kujinasibisha kote katika neno moja, tuache kujinasibisha na hayo makundi na itikadi zao, sote tukusanyike katika lafdhi moja, nayo ni as-salafia. La yastati'u ahadun, hakuna mmoja wao atakayeweza, min ulaik, katika hao, idha kana aliman bilhaq, ikiwa kweli ni mjuzi kwa haki, ni mwanachuoni mwenye ilmu, an yumaria anna da'wata as-salafi hiya da'watu al-haq, hakuna yoyote ambaye atapinga kuwa da'wa ya salaf ndio da'wa ya haq. An yumaria ay an yunazi'a wa yukhalif, hakuna yoyote ambaye atapinga na kukhalif kuwa da'watu salaf ndio da'wa ya haki. Kwa hiyo maadamu sote tunakubaliana kwamba da'wa ya salaf ambayo ndio da'wa ya masahaba ndio ya haki, basi sote tukusanyike katika da'wa hiyo na tuache hayo makundi na majina na itikadi zao ambazo zimezushwa baada ya hapo. Hapo tutaacha kusema sisi masalaf, maadamu nyinyi mmeacha hizo bid'a mlizozusha. Wa nahnu nastadillu biqawlihi ta'ala, na sisi tunatolea dalili ya hili ya ulazima kujinasibisha na ad-da'wa salafia au manhaj ya wema waliotangulia. Miongoni mwa dalili ambayo jana pia tuligusia ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla. Na katika qiraa nuwallihi ma tawalla wa nuslihi, nuwallihi na nuwallihi, qiraa zote sahihi. Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wa man yushaqiqi rasul, na yule ambaye atamkhalif, almushaqaqa hiya almukhalafa, mukhalafatu rasul fima jaa bihi, ni kumkhalifu mtume katika yale aliyokuja nayo. Kwa hiyo man yushaqiqi rasul, yule ambaye atamkhalifu mtume min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kumbainikia uongofu, wayattabi' ghayra sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Tumesema waumini wa kwanza nani? Masahaba. Wayattabi' ghayra sabili almu'minin, hapa ndio mahallu shahid, akafuata njia isiyokuwa ya waumini, ni dalili kwamba ni wajibu kufuata njia hiyo ya waumini ambao ni masahaba. Watu wakiacha kufuata njia ya masahaba, ikiwemo ufahamu wao hao masahaba, itikadi yao, miamala yao, wakiacha, Allah anasema nuwallihi ma tawalla, mtu huyo nuwallihi. Qala As-Sa'di rahimahullah, amesema al-Imam Sa'di katika tafsiri yake, ay natrukuhu wa makhtarahu, Natrukuhu wa makhtarahu linafsihi wa nukhadhiluhu fala nuwaffiquhu lilkhair likauni fala nuwaffiquhu lilkhair likawnihi ra'a alhaqqa wa alimahu wa tarakahu. Kwa hiyo nuwallihi maana yake tunamwacha katika yale aliyoyachagua, hatumpi taufiki ya kheri kwa sababu ameijua haki akaiacha. Amejua kwamba salafia ndio haki kisha akaacha kwa makusudio yake, kwa kusudi akajua kwamba ufahamu wa salaf ndio sawa, itikadi ya salaf ndio sawa, njia ya salaf katika dawa na itikadi na miamala ndio sawa, lakini akaacha kusudi. Allah anampa adhabu ya kutompa taufiki. Na taufiki maana yake ni Allah kukuwezesha kuijua haki. Hiyo ndio taufiki, na kuijua haki na kuifuata. Taban, kuijua haki na kuifuata. Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam, na siku ya kiyama. Kwa adhabu ya kwanza duniani ya kukosekana, kukosa taufiki ya Allah, nao ni adhabu. Ukiona mtu hapati taufiki ya Allah ya kuongoka, ya kufuata haki, hiyo ni adhabu. Na akhira adhabu nyingine ambayo ndio kubwa zaidi, wa nuslihi jahannam, na tutamuingiza katika moto wa jahannam. Wasaat masira, na ni mafikio mabaya, marejeo mabaya kabisa. Naam, iqra.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللسامعين. قال حفظه الله تعالى: ثامنا، الدعوة السلفية وسط بين الغلو والجفاء وبين الإفراط والتفريط.
Naam, awalan tumesoma kuhusu kujiita salafia, la yani tazkia linafs, alaysa kadhalik? Kuna maneno ya Sheikh Al-Albani rahimahullah, anasema, aliulizwa Sheikh Al-Albani, hal tasami bisalafia yani tazkiyatan linafs, ikiwa ina maana ile ya kujifarikisha na ahli al-bid'ah, alaysa kadhalik? Qal, akasema hadha rajulun, yani aliulizwa kuhusu yule anayesema hivyo, akasema hadha rajulun la yafqahu ma'na salafia, huyo mtu hajui maana salafia, hatta yaqula innaha tazkia, mpaka aseme ni tazkia. As-salafiyatu yani al-islam as-sahih. Al-salafia ina maana ya Uislamu sahihi, yani Uislamu uliokuja nao mtume na masahaba wake, na huo ndio Uislamu sahihi. Falladhi yaqulu ana muslimun, ambaye anasema mimi ni Muislam, au ana dini al-Islam, akasema mimi dini yangu ni Uislamu, kalladhi yaqul, ni kama vile anayesema ana salafi, mimi ni salafi. Kwa sababu gani? Kwa sababu sote tunatakana tufuate dini ya Kiislamu aliyoielewa na kuifundisha mtume na masahaba wake. Huo ndio Uislamu. Bid'a zozote zilizonasibishwa na Uislamu na makundi yaliyojinasibisha na Uislamu, zile bid'a na ule umakundi wao si Uislamu, ni nje ya Uislamu, ni mambo ambayo wameazidisha katika dini, na ndio maana wameahidiwa adhabu kali. Naam, anasema ad-da'watu salafiyya wasatun baina al-ghuluwi wal-jafai wa baina al-ifrat wat-tafrit. Da'wa salafia iko kati kwa kati, si da'wa yenye ghulu, yenye kuchupa mipaka, waljafa, na kuwa na ukakasi, wa baina al-ifrat wat-tafrit, na wala vile vile si da'wa ambayo ni yenye kupunguza na kupuuza na kuwa legelege na kuwa laini katika baadhi ya vitu na kusamehe au kuacha baadhi ya vitu. Yani ad-da'wa hapa kwa maana ya aljamaa as-salafia, kundi linalofuata masahaba na mtume wake.
Maana yake ni kwamba kuna makundi ambayo yanajinasibisha na Uislamu ambayo yamekhalifu. Makundi hayo yako yaliyochupa mipaka na yako ambayo yanatasahul, yanapuuza baadhi ya vitu. Mfano makundi yenye kuchupa mipaka, na taban yanachupa mipaka katika ima baadhi ya ahkam au baadhi ya majina au kuchupa mipaka kwa mashekhe na mfano wake. Mfano.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.